Kwa majina naitwa Dr. Stefano Mkakilwa, ni daktari bingwa kutoka idara ya tiba ya magonjwa ya akili iliyopo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.
Wanapatiwa.
Kwa kweli kwa wagonjwa tukiwapokea hospitalini huwa tunapata wasaa wa kuongea nao kwa muda.
Okay.
Kuna vigezo, kuna vipengele vya maulizo au dodoso kuhusu huyu mgonjwa. Baada ya kujiridhisha kwamba mgonjwa huyu kweli ameonyesha dalili za ugonjwa wa akili, tiba zetu sisi zimegawanyika sehemu kuu tatu.
Mm. Okay.
Kuna tiba ya kibiolojia, ambayo tukizungumza tiba ya kibiolojia ni tiba inayohusu dawa.
Okay.
Kwenye dawa hapa, dawa zimetofautiana.
Mm.
Kuna dawa zinazohusu magonjwa yale ya kuchanganyikiwa, kuna dawa zinazohusu magonjwa yale ya sonona, msononeko, msongo wa mawazo uliopitiliza.
Msongo wa mawazo uliopitiliza. Okay.
Maanake kukosa furaha, kukosa hamu ya jambo ulilokuwa unafurahia zamani, kulala sana, unakosa usingizi, kukosa tumaini, kujihisi mkosaji, kusikoelezeka, na mwisho wa siku pengine mtu kutamani kutaka kujiua.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna dawa zinazotibu msononeko, sonona, tunaita depression kwa kitaalamu.
Okay. Mm.
Kuna dawa zinazotibu pia hali za ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa wasiwasi au anxiety disorder. Kwa jina la Kiswahili cha ndani inaitwa tashwishwi.
Okay.
Kuna dawa zinazotibu magonjwa haya ya vifafa.
Okay.
Mtu anaanguka kifafa tangu miaka na miaka, afike hospitalini aweze kupata tiba hizi za kibiolojia za vidonge vipo.
Okay.
Mtu anapata dawa, anaendelea vizuri na anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo watu wasikae majumbani, waje watibiwe.
Mm.
Kuna dawa ambazo zipo zinatibu mambo haya. Kuna wale watu wanaopata magonjwa ya akili ya uzeeni.
Mm.
Yaani mama amewalea vizuri, tuchukulie mama au baba amewalea vizuri watoto wake, wamepata ajira, wana wajukuu.
Mm. Yeah. Mm.
Anafika miaka 65 hivi, 60 na ngapi, anaanza kuongea vitu ambavyo
Ah, havieleweki.
familia inakuwa kwenye mfadhaiko.
Eh,
Sasa unajua jinsi umri unavyoenda, kuna baadhi ya mambo ambayo wanasema kuna magonjwa ya umri.
ndio.
Mtu akianza kuonesha dalili fulani, mnaanza kufikiria au alikuja mgonjwa pale akasema, au kwa sababu nimesomesha watoto ndio maana nimeanza kuonesha wameniroga, au yani ndo anaanza kufikiria huko dhana nyingine, au kwa sababu kuna hela fulani nilimcheleweshea mtu ndio maana nimeanza, au yule tulivyokosanaga kipindi kile cha ujana amenifanyia hivi uzeeni.
Zinaanza dhana nyingine tena. Okay. Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu tunafikiria hivyo, ila tutambue magonjwa haya ya uzeeni yana tiba. Aje hospitalini atibiwe, ataendelea vizuri, ataendelea kwenye tiba, atakuwa njema, na kuna vitu vitabadilika katika maisha yake, na hata wale wanaomuuguza watapata wasaa wa kuendelea na shughuli zao ambazo walikuwa wakizifanya hapo zamani.
Okay. Okay. Mm. Vipi kuhusiana na sasa wale ambao tulizungumza hata kipindi kile cha nyuma kwamba kuna mwingine anakuwa amepata kutokana na vile vinasaba vya pande mbili, kabla hajafika huku kwenye tiba, hapa katikati wamegundua kwamba bwana, kuna changamoto inaweza ikatukuta, kuna namna yoyote ya kuweza kujikinga au kujilinda?
Ndio. Vinasaba. Ndio. Ndio. Asante sana. Kwenye wale ambao wanakuwa na vinasaba, tulisema vinasaba vina nafasi kubwa sana kwenye magonjwa ya akili. Yaani kama tunavyorithi ngozi, kwa kweli hata magonjwa ya akili tunarithi hivyo hivyo.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo wagonjwa walio wengi wanakuwa na historia kwenye familia zao za magonjwa ya akili. Kwa hiyo kama kweli kwenye familia yenu kuna vinasaba vya magonjwa ya akili, kuna baadhi ya vitu vya kujiepusha.
Mm. Okay.
Moja, epuka matumizi ya vilevi. Yaani matumizi ya vilevi ni kama vile matumizi ya pombe, matumizi ya bangi, pengine na vilevi vingine viko vingi kama unga, matumizi ya cocaine, vilevi kwa ujumla.
Okay. Mm. Okay.
Hivi wanasema hivi, matumizi ya vilevi ni kama vile kichochezi.
Kichocheo.
Ugonjwa wa akili tuchukulie upo kwenye dumu.
Mm.
Sasa lile dumu umelifungua, alafu umefungua mlango ule, alafu unataka ubonyeze lile dumu, na kwenye dumu kuna mafuta au kuna maji.
Mm. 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 Okay.
Sasa ukiwa unatumia vilevi ndo ule mbonyezi, yani kule kubonyeza, kule unapobonyeza hivi ndo kile kilevi unavyotumia.
Mm. Mbonyeo, okay. Mm.
Ukitumia kile kilevi kinabonyeza yale mafuta yatoke, kinabonyeza ugonjwa wa akili, sasa uanze kujionesha zile dalili zake.
Mm. Kina boost. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu vya kujiepusha. Unaona kwenye familia yenu kuna historia ya matumizi ya vilevi, bwana, jiepushe mazingira hayo.
Okay.
Alafu na Kujiepusha mazingira ambayo yanaonyesha kama ni vyanzo vya stress.
Okay.
Jiepushe mazingira hayo. Viji madeni madeni visivyo na sababu, jiepushe. Malumbano malumbano yasiyo na sababu, jiepushe, kwa sababu ni moja kati ya viamshaji vya magonjwa ya akili.
Okay.
Mazingira vyenye stress, yani misongo misongo, jiepushe, yani kidogo jaribu kukaa navyo mbali.
Mm.
Hiyo ni mazingira ambayo ukiona kuna historia hiyo kwenye familia yenu ya wagonjwa, kuwepo na ugonjwa wa akili, awe mzazi, awe babu, awe pengine ni wale ndugu wale wa karibu, pengine kaka, dada.
Mm. Mm.
Kwa kweli jiepushe mazingira yale ambayo yanaweza yakaamsha dalili za ugonjwa wa akili. Vyovyote vile tuchukulie vinasaba vyovyote vile, kuviona hapana, haiwezekani.
Mm. Mm. Okay, haiwezekani.
Kugundua, huwezi kugundua kwa kuona vinasaba.
Mm.
Yani viko ndani, yani dogo sana, sio kwa kuona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa namna ya kugundua kwamba una vinasaba vya ugonjwa wa akili ni kwa njia ya kusikia kwamba kuna ndugu aliwahi kuwa na ugonjwa wa akili.
Mm. Eh.
Unaweza ukawa na vinasaba hivyo.
Mm.
Haimaanishi kama kuna ndugu aliwahi kuwa na ugonjwa wa akili kwamba ni lazima na wewe utapata ugonjwa wa akili.
Lazima hapana. Yes. Mm.
Hapana.
Ila ni vizuri kuchukua tahadhari
Ila ni vizuri kuchukua tahadhari, kwa sababu unakuwa kwenye mstari ule ambao una uwezekano mkubwa. Yaani kama vile unatembea kando kando ya barabara. Unatembea kando kando ya barabara hivi, kiasi cha kwamba una uwezekano mkubwa wa kuweza kupata dalili za magonjwa ya akili.
ya barabara. Okay.
Tunapenda kurudia, si watu wote ambao wapo kwenye familia ya mwenye mgonjwa wa akili kwamba nao wanakuwa na ugonjwa wa akili.
Mm. Okay.
Hapana.
Okay.
Ila wanakuwa na nafasi kubwa kwa sababu ya vinasaba, alafu na mfadhaiko wa uuguzaji wa mgonjwa yule ambaye anakuwa na ugonjwa wa akili.
Okay. Una ugonjwa.